Headlines kutokea +254 Kenya kwa President William Ruto bado zinaendelea kuchukua sura mpya, ukiachana na hii ambayo ina trendi sasa kwamba waandamanaji wanataka kuelekea kwenye ikulu ya Kenya. Moja ya habari ambayo katika kuperuzi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii nchini Kenya ni hii hapa ambayo inamuhusu mbunge wa jimbo la Moro, huyu anaitwa Kimani Kuria. Mbunge wa jimbo la Moro nchini Kenya amepoteza mali na vitega uchumi vyake vya thamani ya mamilioni katika uvamizi uliofanywa katika nyumba yake ya shambani mnamo Juni 25, siku ya Jumanne. Baada ya tathmini ya uharibifu kufanyika, imegundulika kuwa magari matatu yaliharibiwa, mawili ambayo yaliteketezwa kabisa. Miongoni mwayo ni hatchback Land Cruiser pickup double cabin mbili. Hii ilipondwa pondwa kwa mawe. Mbunge huyo amepoteza kuku 10,000 huku wengine 200 aliokuwa akiwafuga wakiteketezwa kwa moto. Zaidi ya hapo, ng'ombe zake 6 na mbuzi 29 ziliripotiwa kuibiwa, lakini kufuatia uchunguzi wa polisi, ng'ombe wanne walipatikana. Kwa bahati mbaya, ng'ombe mmoja amekutwa tayari amekwisha kuchinjwa. Wakazi wa Moro walivamia nyumba ya mbunge huyo kufuatia kuunga mkono mswada tata wa fedha wa mwaka 2024 ambao ulizua maandamano nchini Kenya ambayo yanaendelea mpaka sasa. Msimulizi wako ni Pasco Absalom Mwakyoma. Hii imeandaliwa na Montumu Mkwawa.
Kwanza anajifungia ndani.
What?
Nyinyi mmerudi hapa tena, si ndio? Mnatutafuta.
Kwa kuku huko tu hapo. Si hakuna stima sana. Lazima ishatolewa.
Kakao kamebaki hapo. Eh, Peter. Kaka nini ke hau thĩ? Eh. Si ungeingia huko ndani uchukulie vizuri.
Lakini lazima ilizimwa mapema.
Haya. Moshi inaweza waka tena. Hapa unaona inaanguka.